Nitafurahi sana ukinitajia angalau wachezaji watano ambao kwako wewe kama kamarada umeona bwana, huyu kafanya vizuri msimu huu, huyu kafanya vizuri, amekukosha yani. Angalau watano tu, mimi nitaenjoy sana.
Namba moja kabisa ni Fiston Mayele. Ya kabisa. Yule jamaa bwana, yule jamaa anajua. Anajua. Tuache mambo ya kusema sema tu, unajua ushabiki sana, lakini Fiston Mayele number 1 kabisa Mayele. Namba 2 Mzamiru Yassin.
Kiungo wa boli.
Yes, kiungo punda mwenyewe analikubali hilo jina. Nimesoma siku moja kwenye page yake ya Instagram amejiita mwenyewe kiungo punda. Yule kijana amefanya kazi kubwa, mchango wake umekuwa mkubwa sana kwa Simba, mkubwa sana. Alafu mchezaji mwingine aliyenivutia akafanya kazi nzuri sana ni Salum Abubakar, na maana yangu kumtaja kwa sababu alivyokuwa anacheza Azam alifika mahali anaonekana kama dogo ndo basi tena, anabahatisha bahatisha, hali ishakuwa mbaya, aka cross kwenda Yanga, akafika kule akakop mara moja, yani akafanikiwa. Mimi naheshimu watu wenye kuchomoka kwenye mazingira magumu na kupenetrate kwenye mazingira ambayo unahisi kama hawezi, lakini ameenda kuweza. Mimi naheshimu sana hawa watu. Saido Ntibazonkiza pia katoka Geita, amekuja pale Simba kwenye mazingira ambayo huwezi kudhani inawezekana, lakini amefanya kazi kubwa sana ya kupendeza sana. Na mwisho ni goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra, ambaye ni kama amekuja kuonyesha magolikipa wetu kwamba kudaka ni nini, yani unatakiwa ufanyeje kudaka.
Djigui Diarra.
Mshindani wake kwa bahati mbaya ama isivyo bahati, mshindani wake wa karibu sana ni Aish Manula ambaye alipata itilafu ya mwili na imemweka nje kwa muda sasa mrefu, na hata ligi ikianza inaelezwa kwamba atachelewa kidogo kurudi tena. Kwa hiyo Djigui Diarra hakupata upinzani mkali, lakini kutopata upinzani si neno. Unabaki unamwangalia yeye kama yeye na skills alizonazo. Na naweza nikathubutu kusema hilo ndio imekuwa nguzo ya ubingwa wote mara tatu wa Yanga, kwa maana ya ubingwa ligi kuu, ubingwa FA na ubingwa wa hata ngao ya jamii. Djigui Diarra amekuwa nyuma ya mafanikio ya Yanga kwa mwaka huu uliomalizika.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.